Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kigogo hapa. Kigogo bwana kawasili tena baada ya Diamond kuwa ameshindwa kwenye tuzo za BET.
Yep. Kwake ilikuwa ni furaha kwa sababu alipani kufanya hivyo na akaanzisha ile petition ile ya kwamba aondolewe kwenye tuzo za BET, hana sifa kwa kuweka sababu zao ambazo waliziweka kwamba aondolewe, hatakiwi hata kuwania hiyo tuzo, vitu kama vile. Yeye ni furaha yake Diamond kutokuchukua tuzo, kwa sababu toka mwanzo alisema kwamba tutakusagia kunguni mpaka utakubali, tutakusagia kunguni, kila unapopita utasikia tu harufu ya kunguni, na kweli walimsagia kunguni.
Kwa hawa wanaharakati wanaweza kusema kwamba sisi ndo tumefanya.
Yeye pia wanaweza wakajisifu kwamba wao ndo wamewezesha hicho kitu kufanikisha, kwa sababu wanaenda kuna sababu zao ambazo walizitoa zikawa zina mashiko, wakasema ya kwenye ule mjadala wakasema kwamba huyu jamaa bana inasemekana yuko hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hafai kuchukua hiyo tuzo, umeona. Kwa hiyo ndo hivyo, wanaenda kweli wameweza na wenyewe pia wameweza wamechangia kwa namna moja au nyingine, lakini hatujui.
Hii akina nini hatari sana. Kigogo bwana amekuja na kama kawaida yake akaposti kule Twitter na kuja na kusema kwamba rafiki, si unajua tena Diamond alikuwa amevaa Kimasai. Kwa anasema rafiki, mission yani mission accomplished.
Okay.
Kwa mission imekamilika.
Tayari imekamilika.
Aise. Anasema kwamba one more to go ni kuhakikisha hui nominated tena kokote duniani kwenye tuzo zozote. Si unadharau wewe, tutakuwekea kwamba tutakuweka unapostahili, yani
Kali sana. Watu wa
kwamba one more to go ni kuhakikisha hui nominated tena kokote duniani kwenye tuzo zozote.
sehemu yoyote. Zozote. Kwa hiyo kilichobaki, na wanakuambia kipindi kile anasema kwamba asivi ni kutaka kujua wanamtaka umchafue mpaka sije akapata uambasada wa kampuni lolote. Sasa jamani, hapo nakuwa ni Watanzania ambao tunatakiana chuki, vitu ambavyo sio vizuri yani. Sasa kama mtu unataka usababishe asipate, asiwe nominated sehemu yoyote, inakuwa sio ungwana, sio kitu kizuri.
Timzali hapa bwana wakaja wakachukua ile Twitter na kupost na kusema kwamba twendeni mbele turudi nyuma jamani, mdogo wangu bado na safari kubwa sana ya kujirudi na kumrudisha yule Diamond wetu wa miaka hiyo, kwa sababu wewe unafanya biashara ya mziki na fans wako ndo wateja wako. Sasa inabidi ukae chini ujiulize umekosea wapi, nani ndo mchawi wako. Miaka kama 4 nyuma Diamond ulikuwa level moja na wakina Davido na wakina Wizkid. Sasa sijui ulilewa sifa au ilikuwaje, baadaye ukawa huna focus tena, yani ulikuwa kama umerogwa. Kaa chini na management yako mjipange upya. Moja, acha kiki za kipumbavu, ulipofika hauhitaji kiki tena. Mbili, wakanye hao machawa wako waache kutukana watu. Tatu, angalia upya cycle ya watu wako waliokuzunguka. Nne, punguza baby mama's drama.
Apunguze vimama drama kina nani sasa yani?
Kina Zari ana madrama drama nao sana.
Okay, ile unataka ukiki unawatumia, unataka kufanya kuna shufani, unaposti kuna Hamisa.
Anasema tano, tenganisha kazi na maisha yako binafsi. Sita, stop being mama's boy. Kutwa mama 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 mama. Saba, acha dharau kwa wasanii wengine. Nane, acha kukopi na kupesti kazi za watu. Tisa, be creative katika kazi zako. 10, be expensive, sio kila pati wewe umo. Anasema hata kwenye vigodoro umo. 11, punguza masifa na mbwembwe za kipumbavu. 12, mrudie Mungu, kwamba mrudie Mungu, be humble, work harder, focus, discipline, respect, heshima yako itarudi tu. 13 na 14, ongezeni nyewe wenyewe washauri kwenye comment hapo. Anasema Swahili Nation to the world.
Wako vizuri sana. Kwa maana yake ajirekebishe baadhi ya vitu.
Yaani wewe kila kitu wako vizuri sana.
Yaani unajua mtu anayetoa ushauri mtu mzuri sana. Unaona kwamba hivi mtu anayekwambia ukweli ndo atakaye kuwa rafiki. Sio yule mtu anasema wewe ushaona ujumbe za hivyo kwa Juma Lokole.
Juma Lokole sema sisi tunashindi tu, lakini Juma huu ujumbe na kama andika Juma Lokole anasema hadi Juma Lokole kaniambia haya mambo haya, kwa hiyo inaonekana kuna kitu fulani ambacho hakiko sawa kwangu. Au Baba Levo kaandika ujumbe wa hivi kidogo, sema kumbe inaonekana kuna tofauti. Ule ujumbe wa ule dada ule alikuwa manager wa Alikiba, ujumbe huu ni jumbe ambazo unaona hapa ni jumbe zile za ambazo zinambadilisha mtu sehemu fulani, sio kwamba ulistahili kushinda, lakini umetuhakikisha vizuri na utamaduni wetu wa Kimasai, wewe ni mshindi. Hiyo hapo kuna kitu ambacho unaona kama kuna mapungufu, mshauri wakina Leisia wanasema na ikiwa umejifunza kitu fulani kuhusiana na kulingana na ambao ulikuwa unashindana nao, kuna kitu ambacho umejifunza chochote. Lakini
Wewe unaamini Diamond anawabania wasanii wengine?
Kuna vitu ambavyo kwa mfano swala la machawa, kuna kila wakaribia wote wanaliongelea kwamba machawa, punguza machawa, punguza, kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa. Machawa ndio kusababishia watu wanakuchukia. Leo hii umechukua tuzo, Watafute namna, kwa mfano watafute namna nyingine.
Watakula wapi sasa wao?
Yani ile uchawa ule ule ndio kwa mfano ukimchukua
Kwamba watafute namna ya kula au watafute namna ya upambe mzuri.
Juma Lokole, Mondi kashinda, atawatukana wengine wote, atawaita vijeba, mara nungu nungu mwenye macho manne, majina yote. Sasa wale watu walikuwa wanajisikia vibaya. Sio Diamond aliyetukana, lakini mtu ambaye yuko karibu na Diamond ni Juma Lokole. Juma Lokole katukana hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta anamchukia, anatengeneza chuki ambazo zinasababishwa na machawa wake. Kwa hiyo watu kama wapunguza machawa point. Kwa sisi wakubwa ambao tunaelewa haraka haraka, sisi unajua sisi ambao tuna akili ya kiutu uzima tunakuwa tunafikiria mbali. Wewe unajua unafikiria tu hapa. Mimi nafikiria kesho ya Diamond itakuwaje.
Kwa nani unamuona afikiria hapa?
Wewe au unafikiria tu, wewe unafikiria hapa hapa tu. Hatari sana. Lakini of course ni watu ambao watu kama ndo nawataka mimi. Hizi jumbe nilikuwa namtagi moja kwa moja, sio kumwekea yani una Diamond bana, njoo uone ujumbe wako hapa hivi. Anasoma sema okay, nitaifanyia kazi.
Kwa sasa kwamba Zari Nation mimi ni shabiki, kwamba mimi si shabiki wa mtu, ila nikwambie kitu Mondi akitaka kurudi kwenye mstari aachane na machawa wasiokuwa na faida. Machawa hawa vipi hawa?
Point kabisa.
Leo machawa wamekomaliwa.
Machawa ndo chanzo. Diamond unajua kumsikia anatukana hata ni nini vijeba nyie, ila anayeongea vijeba ni machawa.
Sasa kwani hiyo inaenda kimataifa?
Yaani humu mashabiki hawa wanachukia, yani maanake ndo kutenganisha mashabiki. Kuna mashabiki ambao unaona hadi kuna Mwijaku anaongea vile, ni kwa sababu mashabiki zao pia, mashabiki wa Mondi wanaongea sana, wanakera.
Lakini huo ndo kupeleka mziki mbele.
Sasa mashabiki wanakera, watu wanataka tuone vitu ambavyo ni pure ise, hamna ile kutengana tengana, ile tuwepo na wamoja na wamoja.
Anasema Zari Nation, mimi sio shabiki wa mtu, ila nikwambie kitu kwamba Mondi akitaka kurudi kwenye mstari aachane na machawa wasio na faida, wanachamba watu mpaka wazazi wenza wa Diamond Platnumz, alafu yeye yuko kimya. Kingine awe anaheshimu kila msanii. Anasema kwamba ile kauli yake ya mimi nikitangaza ushindi lazima nishinde, kusanya wasanii wote wa Tanzania na mimi niwe peke yangu tuone nani atajaza, hiyo sio ungwana. Kingine aachane na tabia za kubadili wanawake, mikosi tu hiyo anajitafutia mwenyewe. Anasema kuoa kumemshinda, anazurura huku na kule. Aachane na machawa wasiokuwa na faida, wanamuangusha sana.
Piga makofi hata mara 4 huyo. Au mizinga mitatu inamtosha. Yuko vizuri.
Yaani kila kitu wewe uko yani.
Mimi napenda mtu anayefikiria mbali. Wewe unafikiria hapa.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.